Mtazamaji wa OSM TV, ni kukaribishe sana katika makala haya ya Jicho la Tatu, makala ambayo leo imejikita wilayani Kondoa kutazama namna ambavyo watu wanaweza kuwafanyia wema wale wanaohitaji kufanyiwa wema. Ikiwa zimepita siku kadhaa tangu lilipoungua bweni la kulelea watoto yatima wilayani Kondoa maarufu kama Kitengo Bicha, na hali hiyo moja kwa moja kumgusa mbunge wa jimbo la Kondoa na waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, ambaye Jumapili ya Mei 14, 2023 alifika katika kituo hicho cha kulelea watoto yatima kilichopo wilayani Kondoa, kata ya Kilimani, mtaa wa Bicha maarufu kama Kitengo Bicha. Ziara hiyo ya mbunge wa jimbo la Kondoa na waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji ni kufuatia janga la moto lililotokea kituoni hapo Mei 10, 2023. Janga hilo la moto lililotokea kituoni hapo lililosababisha kuteketeza kwa bweni pamoja na vifaa mbalimbali, ambapo taarifa rasmi ya uchunguzi ikiwa bado haijatolewa. Kufuatia ziara hiyo, Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji amewapa pole viongozi na wasimamizi wa kituo hicho kwa janga hili na kuwataka kuwa na subra katika kipindi hiki wakati uchunguzi wa kina ukiwa bado unaendelea kubaini chanzo cha moto huo. Aidha, Dr. Ashatu Kijaji licha tu ya kutembelea katika kituo hicho cha kulelea watoto yatima, amekabidhi vifaa mbalimbali yakiwemo magodoro 62, sabuni katoni 2, mafuta ya kupaka dazen 5, mchele na madaftari katoni 3 ili kuendelea kuwaunga mkono vijana katika kipindi hiki ambacho wanapitia nyakati wasizozitarajia. Mheshimiwa Kijaji amewaomba wadau mbalimbali kujitokeza kutoa misaada katika kituo hicho cha kulelea watoto yatima kilichopo kata ya Kilimani, mtaa wa Bicha, kutokana na uharibifu uliojitokeza. Taarifa kutoka katika kitengo cha habari na mawasiliano kwa umma, ofisi ya mbunge jimbo la Kondoa, ilituhabarisha kuhusiana na ziara hiyo ya Dr. Ashatu Kijaji kutembelea kwenda kuwafariji watoto wanaolelewa katika kituo hicho cha kulelea watoto yatima kinachofahamika kama Al-Hafidh Islamic Center kilichopo wilayani Kondoa. Tumeagizwa kuufanya wema katika mgongo wa ardhi, kwani kila atakayetenda wema atalipwa wema. Na hili ambalo amelifanya mbunge wa jimbo la Kondoa ambaye ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji ni dalili ya kuunga mkono juhudi hizo kwa kutenda wema kwa vijana hawa wanaolelewa katika kituo cha kulelea watoto yatima. Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Ni kushukuru sana mtazamaji wa OSM TV ambaye ulifuatilia kwa umakini makala haya.